Wewe vipi tena mbona huko?
Nisamehe, nisamehe, basi nisamehe, nisamehe. Ni vyema kuishi na watu vizuri, kwani hujui ni nani atakusaidia. Ni vyema kuishi na watu vizuri, huenda.
Ah, habari yako dereva?
Salama afande. Za kazi.
Ah, vipi huko ndani umebeba mizigo gani?
Ah, huku ni vyakula tu afande hivi. Ni vyakula tu hivi napeleka kwenye maulidi hapo, ni vyakula tu afande.
Ah, si kuna nafasi lakini hapo nyuma. Ah, make nilikuwa na msaada nataka ni drop kidogo hapo mbele.
Ah, sawa sawa, lakini unaweza ukakaa hata hapa tu afande. Hamna shida.
Ah, kukaa hapa sio vizuri, saa nyingine ni kama kuvunja sheria, afu si wenyewe ndio wasimamizi wa sheria. Acha nitakaa huko nyuma.
Haya, sawa afande.
Nisamehe, nisamehe, basi nisamehe, nisamehe. Ni vyema kuishi na watu vizuri, kwani hujui ni
Ona sasa, ubishi wako umeniponza mpaka mimi. Naona bahati hawakumwambia pale ambako umehamia kwa sasa, maana na imani angekutafuta na angekumaliza, lakini uliyeniambia ni mimi tu. Leo hii uliompenda na kumkabidhi moyo wako ndio huyo huyo ambaye anahitaji kutoa roho yako kwa kudanganya kuwa anakupenda, kumbe anahitaji kulipa kisasi cha marehemu baba yake.
Mbona sikuelewi? Unazungumzia nini?
Uliniambia nisubirie majibu kipindi kile ambacho nilikutongoza, lakini nilishangaa sana nilipokuja kukuta upo kwenye mahusiano na MC Machete, na bila wewe kutambua ya kwamba mwenzako anakudanganya na kupenda ili mradi aweze kulipiza kisasi cha marehemu baba yake. Lakini na yote hayo yamesababishwa na mama yako mzazi.
Ningejua ujega mwishoni baada ya tukio kutendeka. Lakini sawa.
Ah, dereva, nikutakie safari njema, lakini asante sana.
Naam. Asante sana.
Samani afande. Habari yako?
Salama.
Afande, sisi tuna matatizo. Tuna ndugu yetu tumepata taarifa amepigwa na raia mpaka amefariki. Tumejaribu kuulizia hapo hospitali ya hapo kati, lakini wametuambia hakuna mtu huyo, anaitwa Ramakipanya. Hapa tulikuwa tumekuja kituoni kwako ili tuweze kuulizia kama labda kuna mwili wowote ambao umeingia.
Ah, hapana. Siku mbili tatu hizi hiyo kesi hatujaipokea hapa. Lakini labda mungeendelea kuzunguka vituo vingine basi, na mkiwa na taarifa tofauti na hiyo basi karibuni kituoni.
Basi sawa, asante, sisi tunashukuru.
Nasikia mwanangu Kinemale, ujue wanawake jau sana.
Mwanamke akijua kama unampenda, anafanya visa ili umuache, aingie mtandaoni ajitangaze kama yeye single mother. Bila kujua kwamba mchizi boti unapitia kipindi gani, maumivu gani ambayo unayapitia, unamzingatia vipi, unaumia vipi kwenye kufosi majalamba ili mradi yeye aishi. Anakutafutia sababu tu ili mradi akae mtandaoni ajitangaze kwamba yeye single mother mwanangu.
Oya, maisha ya ukweli sasa mimi ndo nakwambia. Dharau, yani mwanangu ukiwa fagio lako linaendekeza mademu mwisho wa siku unakuja kufeli. Au vipi? Yani natakiwa gusa achia twende kwao. Ndio ipo hivyo. Yani ukijifanya ile ng'ang'anu ng'ang'anu mwanangu. Ah, mbona unapigwa teke la mdomo afu unakuwa kibogoyo za kiuni?
Yaani mwanangu yule mwanamke mimi ananitia stress sana mwanangu. Sema nini? Mimi nitajua cha kukifanya tu. Nani?
Mkango Bei.
Kamkubwa huyo.
Mfungulie. Oh, vipi Mkango Bei, mbona umerudi afu kinyonge?
Ndugu zangu, naomba masikio yenu mtege kwangu. Mtaani pamechafuka sana. Mnatafutwa vibaya sana. Kwa jinsi ambavyo nilivyoweza kufuatilia, mwanamke wako pamoja na ule dogo wameachiwa, wapo uraiani. Lakini hawakuwa na kesi kubwa yoyote ile. Kesi yao ilikuwa ni kesi ya ugoni na uzinzi tu. Means kwamba mke wako anakuchiti na dogo alikuwa anamtafuna mke wako.
Mkango. Inatosha. Mi wanangu, nawaomba niende nyumbani. Nataka niende nyumbani.
Nyumbani unataka uende ukafanye nini?
Unajua nini familia? Mi yule mwanamke ananiletea dharau sana. Alafu sio mara ya kwanza ujue. Mi nilipotoka nimetoka kwenye ng'anya huko nilipokuwa naishi. Aliniletea zesheni kama hizi hizi, mi yule dogo nilomfumania naye mi niliua. Nikakimbia msala, ndo maana nimekuja mtaa huu, mtaa unaokaa. Lakini bado demu mimi analetea zesheni na ananichukulia mimi poa, anaona mimi kafara ujue, afu nishaongea naye nishampa maupu mengi ya kwangu mimi. Kwa hiyo wanangu, mimi mnipe ruhusa niende nikampe adhabu yake tu dakika 5 tu, alafu narudi.
Adhabu gani ambayo unataka kwenda kumpa mke wako?
Mimi nahisi Israeli kazi imemshinda. Nataka nikamsaidia Israeli kumtoa roho. Yeye atakapokuwa amekufa, mimi nitakuwa na amani ya moyo wangu masela. Mimi napata shida nyie hamjui tu wanangu.
Maumivu ambayo unayopitia kwa sasa hivi, sisi kama wanaume wenzio pia tunayapitia. Hata mimi ni huko nilipotoka, nilipohakikisha na kusikia kwamba mke wako anakuchiti, nilijiona kama mimi ndo nachitiwa, niliumia sana. Na kiuhalisia kama mwanaume una uwezo wa kuchukua maamuzi magumu. Ila kikubwa ambacho kinaweza kikukufanya uonekane mwanaume kamili ni kutuliza hisia zako. Focus katika kutafuta pesa, kwa sababu utakapokuwa na pesa za kutosha una uwezo wa kumtumia mwanamke yoyote yule. Huyo mwanamke ambaye unaona kwamba wewe amekuchiti kwa sababu hauna kitu, hauna pesa bro. Lakini ungekuwa na pesa asingekuchiti. Na wanawake wengine ni wapumbavu tu, unaweza ukawa una pesa na akaamua tu kukuchiti. Kwa hiyo hatuwezi kumtabiria kwamba ni mwanamke ambaye yupo katika fungu gani. Ushanielewa vizuri? Kwa sababu amekufanyia hivyo, wewe tuliza akili yako. Tafsiri yake una uwezo wa kupoteza vitu hivi viwili. Una uwezo wa kwenda sawa ukafanikiwa kupoteza uhai wa huyo mwanamke, lakini pia ukapoteza pia maisha yako. Kwa hiyo unakuwa umepoteza vyote. Mimi nimeamua kuwapa hifadhi. Tulia bro, tuliza akili yako, kila kitu kitakaa sawa sawa.
Oya, huyo harufu ya damu ishamchanganya. Yaani huyo kwa vile kashaanza kutupa vichwa nini, harufu ya damu imekuchanganya. Oya mwanangu, hilo unaotaka kulifanya limekaa kushoto, maisha ya ukweli ujue mwanangu. Afu kushoto yenyewe mkono wa kimba ujue mwanangu. Oya, hapo yenyewe ukitoka mwanangu unadandiwa kama kuku afu utakuja kunichomesha mimi ya ukamu, maisha ya ukweli ujue.
Hapo mwanangu, yani ukitoka, yani ukinichomesha mimi unakuwa umekunya kwenye kisima, ujue mwanangu utaua na kijiji wote yani. Afu dharau. Ukitoka yani, mimi naye hatujuani kicha wangu. Mimi nitajua nasebenza vipi, naishi vipi maisha ya ukweli. Sababu wewe ni ile sisharukani, sikuchikuchi otai nini unafagilia. Hasa mwenzako mimi sina hizo yani sijui yani mimi sio Zuchu babu. Maisha ya ukweli.
Na ukitaka kwenda lesi hivyo, kuna muda utaona kama washikaji hawana msaada kwako, kwa sababu sisi tutakutenga kabisa na tutakukataa. Kwa hiyo ukiamua kuinua mguu wako kutoka hapa kwangu kwenda huko kwako, basi naomba usirudi tena hapa, kwa sababu ukirudi na mimi pia nitaonekana nahusika katika hayo. Watu wanakufuatilia sana bro.
Lakini Male, mimi nimekuelewa familia.
Oh, degree HH diploma. Diplomasia.
Kingo.
Safi. Hiyo ndo tafsiri ya mwanaume aliyekamilika. Mwanaume aliyekamilika ni yule ambaye anaweza akavumilia magumu wakati wa shida. Japo inauma sana kweli, lakini tuliza moyo wako, kila kitu kitakaa sawa.
Tuna aso kila saa, tunapigika bala, yote pesa ndiyo chanzo. Amsole.
Subiri kwanza. Lakini una uhakika na hizo taarifa?
Taarifa nina uhakika nazo kwa sababu nimemsikia Kinemale kwa masikio yangu akiwa anapewa hizo taarifa na mtu kwenye simu.
Sawa. Kwa hiyo huyo Kinemale yuko wapi?
Kinemale nimemwacha nyumbani kwake, lakini kwa jinsi nilivyomwacha ni kama mtu ambaye anatarajia kutoka muda si mrefu.
Sawa, mimi nachoona wewe nenda mtaani kwako. Mimi nikamtafuta huyo Kinemale. Alafu nitapompata ili tujue tunaanzia wapi. Sawa?
Hilo ndio la muhimu.
Haya, twende.
Anita mwanangu, mimi naamini Mungu yuko pamoja nasi. Utapona, utacheza na Habiba, utacheza na Amina, utacheza na Sikujua, Sikuzani, wote utacheza nao. Utarudi tukiwa sawa. Sawa mwanangu. Nakupenda sana. Hakuna mtoto ninayempenda kama wewe. Eti naongea naye kama ananielewa. Lakini mama Anita, kwa nini mara nyingi mtoto unapenda kumlaza kati badala ya kumlaza huko? Kuna wakati hata mimi mwenyewe pia natamani joto lako.
Wewe nao umeanza ujinga wako. Yaani umeenda umezunguka huko umetafuta hela, umekosa hata 100. Sasa hivi unawaza mambo ya mtoto usiku kulala huku, si mtoto kulala katikati.
Basi nisamehe. Nilikuwa tunaulizia haki yangu ndo maana. Unajua tangu alipozaliwa mpaka sasa hivi mwaka tena huu. Hata siku moja ndo maana nilikuwa naiulizia, ila sitaki nikukwaze. Unajua muda mwingi sana hapa nimekaa sipati usingizi. Nawaza sana juu ya maisha yetu. Ikapelekea kuona kwamba kama Mama Zubeda ameuza feni yetu kwa shilingi 20,000, ina maana deni la Mama Zubeda limeshakwisha. Lakini Mama Zubeda huyo huyo kazi yake ni mamalishe. Nikaonelea kuwa endapo mimi nitakapozungumza naye kuwa mke wangu uende ukafanye kazi pale katika ofisi yake ya mamalishe, akanikubalia, basi itakuwa vyema sana mke wangu wewe ukashirikiane naye pale Mama Zubeda. Au unaonaje wazo hilo?
Nimekuelewa mume wangu, na wala siwezi kukupinga kabisa kwenye hilo. Kwani ni vizuri pia nikikusaidia majukumu mengine.
Ndio maana nakupendaga mke wangu. Basi acha mimi asubuhi panapokucha nizungumze na Mama Zubeda. Naamini atatukubalia. Lakini wakati huo wewe utakapokuwa unafanya kazi kwa Mama Zubeda, mimi wakati huo natafuta bajaji. Nikishapata bajaji tu nitakwambia uache kazi ya mama ntilie na urudi nyumbani. Mimi nitakuwa natafuta riziki na nitaleta nyumbani. Naamini hakuna tutakachofeli. Na mambo yakikaa vizuri nitaongeza mtoto mwingine. Najua Anita kipindi hicho atakuwa tayari kashakuwa. Au hutaki wa kiume? Utani tu. Haya, basi tulale. Tusubirie kesho.
Tuzungumze naye, maana si vyema saizi kumgongea chumbani kwake usiku mwingi huu.
Tuna aso kila saa, tunapigika bala, yote pesa ndiyo chanzo. Amsole, nisame, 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 ah, nisame, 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 ah, nisame.
Kiukweli Mama Zubeda, mimi nafahamu kuwa jana ulitukopesha 20,000, lakini nilipambana kwa kila hali ili niweze kurudisha 20,000 yako, ila nilishindwa. Mpaka jana nimerudi usiku sana kwa kukuhofia wewe Mama Zubeda. Ila kwa taarifa niliyoipata kwamba feni yangu ushaiuza, sipo hapa kwa ajili ya kulaumu kwa nini umeuza feni yangu. Niko hapa kwa ajili ya kukuomba msaada. Unajua mimi bajaji ile ambayo nilikuwa nikiendesha nimepokonywa na bosi wangu kwa sababu ya hesabu kutokufika kwa wakati. Na nilipojaribu kukaa nyumbani nimewaza sana, hasa asubuhi ya leo palipokucha. Nikasema kwa nini nisije nikazungumza na wewe Mama Zubeda, ili ikiwezekana uweze kumsaidia mke wangu aweze kufanya kazi na wewe hapa, hata kusaidia kupika pika, kuosha vyombo ama kusupply vyakula kama ninavyokuonaga njiani unavyotembeza vyakula. Mke wangu mimi vitu hivi anaviweza. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kukuomba, kama hautajali, nilikuwa naomba mke wangu aje kujishikiza hapa.
Mke wako ataweza kazi ya mantilie?
Kwa uhakika nina uhakika, kwa sababu mke wangu mimi anajua kupika vyakula vizuri kiukweli. Hata nyumbani pale wakipika marage, hayo marage utaona alivyoungwa na nazi, ni mazuri sana. Kwa hiyo mimi naamini hata wateja hapa watazidi kufurahi kwa sababu mtoto wa Tanga yule, yeye anajua. Yeah.
Ah, maana nimekuuliza kwamba ataweza kwa sababu nilikuwa na mdada hapa ametolewa huko kijijini. Amefanya kazi cha ajabu, ameondoka mwenyewe, sikumfukuza wala nini. Kazi imemshinda kaondoka.
Mimi mke wangu Ngingilinga anaweza ubishi, kuzurura anaweza, kwa sababu kabla ya kumuomba kazi hapa alikuwa anafanyaga kazi huko kwa dada yangu anaitwa Pili Kuduwako, rangi tatu kule, alikuwa anauzaga mantilia hivyo hivyo, kwa hiyo ana uzoefu nayo.
Sababu ya kukuuliza kwamba ataweza, mshahara wangu ni shilingi 3,000. Atakuwa anapika, anasambaza chakula kwenye magodown na kumpelekea mteja popote anapohitaji.
Ya, naamini ataweza kwa sababu hata nyumbani vyombo anaosha, lakini kutembea pia anatembea. Yaani hususan kama jana alitoka nyumbani mpaka hospitali umbali ule, anaweza. Nisaidie Mama Zubeda tafadhali.
Sawa. Na vipi kuhusu mtoto wako? Maana bado ananyonya yule.
Mtoto nitabaki naye mwenyewe, na endapo atakapokuwa anataka kunyonya, nitakuwa namleta hapa, atamnyonyesha kisha nitaondoka naye. Hilo halina shida.
Sawa kama ni hivyo, kwa sababu hapa hatuhitaji movement za watoto. Kama unavyojua kazi ya mantilie. Sawa, kama utabaki naye mwenyewe, mwambie aje aanze kazi.
Ah, asante sana Mama Zubeda.
Hamna shida, wewe haina sababu hata kupiga magoti.
Ubarikiwe. Haya, haya basi.
Haya.
Asante.
Sawa, sasa hivi.
Haya.
Tuna aso kila saa, tunapigika bala, yote pesa ndiyo chanzo. Amsole, nisame, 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 ah, nisame, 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 ah, nisame.
Valentine ni muungano wa majina mawili. Kuna Vale alafu kuna Tine. Sijajua huyo Vale alikuwa ni wa kiume au huyo Tine alikuwa ni wa kike. Na nikiwatazama mnaendana. Mnaendana mpaka mmeweza kusaidiana, ni kwamba mnaendana. Bazuka, nilikuuliza unapafahamu kwa kina Nasra na ukasema kwamba haupafahamu. Mara mwisho nilipoingia ndani pale sikukuta picha, na nikuuliza ukakataa, ukasema hakuna mtu yoyote ambaye ameingia pale ndani, na nikwambia nikibaini. Aya, sasa unakumbuka nilikuahidi nini?
Bazuka, kwani alikuahidi nini?
Aliniahidi ya kwamba endapo akibaini ukweli nani aliyeingia akachukua ile picha, basi atanivunja miguu na mimi nitatembelea gongo moja pamoja.
Na wewe utatembelea gongo moja.
Hivi wewe Machete, una roho gani lakini? Mbona una roho kama mnyama? Eh? Hivi makosa ya wazazi ni unataka kulipiza kisasi kwa sisi watoto? Sawa. Ulisema unataka kuniua. Haya, niue! Niue!
Nisamehe, nisamehe, basi nisamehe, nisamehe. Ni vyema kuishi na watu vizuri, kwani hujui ni nani atakusaidia. Ni vyema kuishi na watu vizuri, huenda watakusamehe endapo ukiwakosea. Maana wanasema samehe saba mara 70, kwa maana haijalishi umekosewa nini.